Jamii zinazoishi katika kaunti ya Uasin Gishu zinataka kuhusishwa kikamilifu kwenye serikali za kamati ya serikali kuu.
Jamii hizo zinasema kwa miaka mingi wamesahaulika kwenye nyadhifa za uongozi na kubaguliwa kwenye nafasi za kazi.
John Wanyama sasa anaarifu.
Mbalimbali wanaoishi katika kaunti ya Uasin Gishu wanataka serikali kuu pamoja na ya kaunti kuwahusisha katika uongozi, huku serikali zote mbili zikitarajiwa kuundwa, kwani wanasema wamesahaulika miaka mingi, na wakati huu wanasema kwamba wana furaha, kwani baadhi ya jamii hizo ama wakazi wa kaunti hii wameteuliwa, baadhi yao katika nafasi ama wadhifa wa ubunge na wengine katika wadhifa wa MCA.
Katika serikali kuu tangia tupate uhuru, Mkikuyu ambaye anaishi Uasin Gishu amekuwa akisahaulika sana.
Tuko na viongozi wengine kama MCA wenye tunatarajia na tunajua kwa sababu ya vile anatupenda na vile anapenda jamii yenye inakaa hapa, hakika tutapata na tutashukuru.
Ninajua mzee Wainaina ile kazi amefanya ya kushikanisha hii jamii ni kazi kubwa sana. Ametumia fedha zake nyingi sana kuweka hawa watu katika kikapu kimoja. Kwa hivyo mimi narudishia serikali hii ya UDA shukran kwa yale yote ambayo wametujali, hasa sisi watu wa hapa mashinani.
Kulingana na maoni yao, vile tulizungumza nao, wanasema kwamba katiba inawapea asilimia 30 ya wale ambao wanakaa katika kaunti hii, na wangeomba sana gavana ambaye anaingia sasa, ambaye ni koti moja, kwamba awakumbuke katika uongozi huo, kwani wasija wakasahaulika, na pia wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba kwa pamoja wanajenga uchumi wa kaunti hii.
Kiketi hii ya nomination tunafurahia sana, tunarudishia shukurani sana Rais mteule William Ruto na chama cha UDA kwa sababu ya kutuonekania akatupea kiongozi. Hatujawahi kwa miaka hiyo yote tumekaa hapa, hakuna mmoja yetu amewahi kuwa nominated. Wacha mjumbe hata diwani ama MCA.
Ningependa pia kuhimiza county government hapa Uasin Gishu, kwa sababu sisi jamii yetu ambayo tunaishi hapa tumefika 30% na kuna venye sheria inasema. Mimi ningeomba pia tuhusishwe, na ningeomba sana sana kwa rafiki yetu ambaye ni koti moja ambaye ameingia asitumie broker. Kuna wale broker katika serikali ambazo zimepita wamekuwa wakitumia brokers.
Kama ni hizi kazi za kaunti tungeomba hata akuje mitaani kama Huruma, Langas na Munyaka huko, anachukua hata watoto kidogo kidogo, anajaribu kuwafix kwa zile kazi ndogo ndogo zitaweza kupatikana.
Huku kesi ikiendelea katika mahakama ya upeo, wamewataka wakazi kuishi na kudumisha amani licha ya kwamba huenda wengine wao wana tofauti za kisiasa, lakini ni furaha iliyoje wakati huu Wakenya kukaa kwa pamoja na kwa amani.
Tunajua hapo hakuna kesi, ni watu wanatulizwa roho. Tunajua Mungu wako na atatushindania kwa sababu ushindi yenye tulipata haikuwa ya mpango ya kando. Tunashukuru Kenya mzima, watu wawe na amani kama vile Eldoret kazi inaendelea, hatuna maneno. Tunashukuru Mungu kwa sababu ni mara ya kwanza kuona tukiwa na kijana mwenye anasimama na tunatulia hivi.
Iwapo wabunge ama wale MCA watateuliwa ni swali tu la ngoja ngoja, ambapo wengi wana matumaini kwamba huenda watapata viti hivyo. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.